Bismillahi rrahmani rrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na programu hii ya kuzisoma historia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo maudhui ambayo tutaishi pamoja katika kipindi chote cha kozi yetu hii. Maudhui hii ya sira ni katika jumla ya maudhui muhimu ambazo zinahitajika kwa kila Muislamu kuzisoma. Kila Muislamu anawajibika kumsoma na kumjua vyema mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ili kile kinachotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinachoitwa al-qudwa, yule ambaye umemtambua, umemsoma, ukamjua, ndiyo yule unayeweza kumuiga na kumfuata. Sasa maudhui hii ya sira imegawanywa katika maeneo tofauti kwa mujibu wa silabasi yetu. Eneo la pili la sira ni Rasulu al-Qudwa, mtume mwenye kuigwa. Muislamu anatakiwa ajue anapoisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Aya hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha sisi wanadamu wenye sifa ya Uislamu kwamba tunapoishi katika huu ulimwengu, basi role model wetu katika maisha yetu, kigezo au kiigizo tunaitakiwa kumuiga katika maisha yetu yote, si mwingine isipokuwa ni kipenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua kwamba mtume huyu atakuwa ni kiigizo cha watu, role model katika maisha ya wanadamu, amemjalia mtume huyu na kumpitisha katika nyanja zote za kimaisha. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa ni baba katika familia, kwa maana alikuwa ameruzukiwa watoto. Lakini mtume huyu Mwenyezi Mungu akamjalia kuwa ni mume katika familia, kwa maana ni mtu aliyeoa. Kwa hiyo maisha ya ndoa muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu Mwenyezi Mungu amemjalia katika maisha ya ndoa, ameishi aina zote za maisha ya ndoa. Aliishi akiwa na mke mmoja kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 20 na kisha akaishi ndoa za wake wengi kwa muda mrefu vile vile. Kwa hiyo ukitaka maisha ya mke mmoja, mume anaishi vipi, mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka maisha ya ndoa ya watu wengi, mume anaishi vipi na wake wengi, mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ameishi akiwa raia wa kawaida katika mji wa Makka, na kisha akaishi kama mtawala, kiongozi katika maisha yake ya Madina. Kwa hiyo unapokuwa raia uweje na unapokuwa kiongozi utawale vipi, yote unayapata katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mtume huyu amepitia vile viwango vyote vya kibinadamu.
Alikuwa mtoto, akawa kijana, akawa mzee. Kwa hiyo maisha ya utoto utamsoma Mtume alikuwa vipi, muige. Maisha ya ujana, Mtume alikuwa kijana kama wengine, lakini mtazame alivyokuwa kijana, alikuwaje? Alikuwa ni mtu wa kujirusha? Alikuwa ni mtu wa muziki? Alikuwa ni mtu wa vipi? Unakuta iko tofauti kabisa. Kwa hiyo ujana si maana yake uwe ni mtu wa ajabu unayefanya matendo ya ajabu yasiyofaa katika jamii. Mtazame Mtume ujana wake aliumaliza vipi. Lakini pia aliishi maisha ya utu uzima. Amekufa Mtume akiwa na umri wa miaka 63. Amefikia kiwango cha utu uzima. Ukiwa mzee unatakiwa uishi vipi kama mzee Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuwa mzee haina maana kwamba uwe na maisha ya nongwa, maisha ya ukali, maisha ya ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia maisha ya vipindi vigumu. Amepitia maisha ya uyatima toka akiwa mdogo. Amepitia maisha ya maisha magumu. Kalelewa katika familia duni yenye maisha magumu. Kijana anapokuwa katika maisha ya duni, analelewa kwenye familia yenye kiwango cha chini kiuchumi, anatakiwa awe vipi? Unamkuta Mtume alikuwa akijishughulisha, ana umri mdogo anaanza kufanya kazi za uchungaji. Anafika umri wa kuanza kuwa ni barobaro, miaka 13, 14, 15, anaanza kazi za uchuuzi. Anafika miaka 25, baba yake mkubwa anaanza kumzoesha ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo unakuta kuwa na maisha duni katika familia kusikufanye ukawa kibaka, ukawa tapeli, ukawa mwizi, ukawa vyovyote vile katika mambo ya ajabu, ukaanza kuuza madawa ya kulevya, kwa kielelezo kwamba mimi bwana familia yangu ni duni. Hapana, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika maisha hayo ya uduni aliishi vipi? Alipambana katika njia za haki, alitafuta riziki za halali, alichunga mbuzi, akafanya biashara za ndani ya mji wake. Alipoona mambo bado hayajawa vizuri, akaanza kufanya biashara za kusafiri. Na yote hayo unaweza ukayaiga katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mambo mengi sana, ni mengi unaweza ukayasoma katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana topic hii ya pili tunasema Mtume ni kiigizo, kwamba wewe mwanadamu Muislamu unayemwamini Mwenyezi Mungu ukamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mfumo wako wa maisha yote kaa usome historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tekeleza kile alichokisema Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika amekuwa yeye kwenu nyinyi wanadamu wa Kiislamu ni kiigizo chema. Maisha yote ya kibinadamu mtume huyu ameyapitia. Katika maisha ya kiuongozi unamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni imamu msikitini. Tazama alipokuwa akiongoza taasisi ya msikiti alikuwa akiongoza vipi? Taasisi aliijengaje? Ilikuwa ni eneo la kuswali tunakuondoka? Unakuta hapana. Eneo la msikiti lilikuwa ni eneo la maendeleo. Uchumi ulijadiliwa msikitini, harakati za kiuchumi zilitokea msikitini, kituo cha kusaidia jamii ya wasiojiweza, wageni wasiokuwa na mahala, wajane, watu mafukara, mayatima, kimbilio lao lilikuwa katika msikiti, kwa maana msikiti ni taasisi inayotoa huduma zote katika jamii. Lakini pia unamkuta Mtume alipokuwa pale msikitini, msikiti ulikuwa taasisi ya elimu. Watu walifundishwa kutokea msikitini elimu za aina zote, kwa maana hata wale walioachwa huru, wale waliokamatwa mateka katika vita ya Badri, ambao ni wasomi wataalamu kutoka katika imani nyingine wasiokuwa Waislamu, Mtume aliwakamata na kuwaweka na kuwapa jukumu la kuwasomesha vijana wa Kiislamu elimu mbalimbali walizonazo.
Hizi harakati zote zilifanyika katika msikiti. Lakini unamkuta Mtume pia vile vile alikuwa ni kadhi katika mahakama, kwa maana mfumo wa hukumu wote ulikuwa unasimamiwa chini ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapokuwa hakimu, unapokuwa jaji, unapokuwa wakili, basi mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam, umuige alikuwa anafanyaje katika utoaji wa hukumu. Lakini pia unamkuta alikuwa ni kamanda wa majeshi, mkuu wa majeshi ya Kiislamu. Kwa hiyo yule amiri jeshi, yule kiongozi wa jeshi, brigadia wa majeshi, wote nao wanacho cha kujifunza na kukiiga katika mfumo na mtiririko na mwenendo mzima wa masuala ya kivita kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mada pana, mada muhimu ambayo kila mtu anawajibika kwa namna yake kuweza kuisoma. Kwa hiyo katika eneo letu la pili, katika Mtume na kiigizo, tunakuta kuna vitu unatakiwa uviige kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo kuacha ukali, kutokuwa na lugha za ukakasi, kutokuwa mtu wa vurugu katika jamii na kutokuwa ni mtu anayejiona katika jamii. Hizi ni sifa alikuwa nazo Mtume. Ma kana fadhan, Mtume hakuwa mtu mkali. Ma kana ghalidhan, hakuwa ni mtu ambaye ana sifa ya ukakasi. Anifan, hakuwa mtu mbabe mbabe. Hakuwa mujaban binafsihi, hakuwa ni mtu mwenye majivuno na kujiona. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu akielezea wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka rehema yake kwako, linta lahum, umeishi na watu ukiwa ni mtu laini usiye na matatizo. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, ungekuwa ni mtu mkali msusuafu wa moyo, lamfaddu min hawlik, basi bila shaka watu wote wangekukimbia pembeni yako, yaani usingekuwa na watu. Tabia ya kujiona, tabia ya ukali, tabia ya ubabe, unapokuwa ni mtu wa mfano katika jamii, unayebeba malengo mapana, tabia hizi hufanya watu wawe mbali na wewe. Mtume hakuwa na tabia hizi. Kwa hiyo nawe Muislamu unawajibika kukaa mbali na vurugu na kujiona. Hii ni tabia muhimu sana, haya mambo muhimu sana kutokuwa nayo katika maisha yako. Lakini kitu kingine katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa kujifunza kuwapenda watu, lakini pia kuwatumikia kwa lengo lako, na uwe na ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya mambo. Umeishi na watu, chuma mawaqif kabla an taksiba almawaqif. Kitu cha kwanza unatakiwa uchume, uvune hisia za watu, ukae katika nyoyo za watu, ubebe upendo wa watu katika nyoyo zao, watu wakupende kabla ya kuhakikisha unayotaka yatimie. Huu ni msingi muhimu sana. Unapokuwa unalenga misingi yako na malengo yako yatimie tu, bila ya kuhakikisha unawaweka karibu vipi wale watu unaotaka kuishi nao na kuwafikishia ujumbe ulionao, bila shaka hilo litakuwa ni jambo kuu la kukufelisha katika mradi na mpango ulionao.
Wataalamu wanatuambia kitu cha kwanza, chuma upendo kwa watu kabla ya kuwafikishia malengo yako. Jiaminishe kwao, wafanye wakuthamini, wafanye wakuone kwamba wewe ni mtu usiyekuwa na shida, usiyekuwa na matatizo, ni mtu mwenye upendo unayeeneza amani na masikilizano, ni mtu mwenye tabia nzuri. Hakikisha hiki kwanza kinatimia, hawa watu wakukubali katika haya, kisha ndio uanze kufikisha message unayoitaka. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume. Jamii inayomzunguka walikuwa wakimuita as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Jamii inayomzunguka walikuwa wakimuona ni marejeo sahihi, ni role model wao katika uaminifu, katika ukweli, vitu ambavyo havikuwepo katika jamii yao. Jamii inayomzunguka iliamini kwamba huyu ni mtu asiyekuwa na tabia chafu, ni mtu mwema, mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima. Vitu hivi viliwafanya wengi kati yao walipoletewa kitu tofauti, walipoletewa ujumbe mpya, waliweza kumkubali kwa sababu ya background yake. Hapo nyuma alikuwa nani na aliishi vipi na alifanya yepi. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa umwige Mtume sallallahu alaihi wasallam ni namna utumiaji wa ufikishaji wa dini. Wewe kazi yako katika hii dini, katika huu ulimwengu, wewe ni balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekuja kama mwakilishi wa Mtume, umekuja ukibeba ujumbe mtukufu wa Uislamu. Wewe unatakiwa uifikishe dini hii ya Allah mbali zaidi ya pale alipoifikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lazima ujifundishe njia za ulinganiaji. Mtume alifanya vipi kazi hii ya dini, na vipi aliwavutia watu kuikubali dini, na namna gani alichagiza ule ujumbe wake kukubalika kwa urahisi zaidi katika jamii. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana unayotakiwa kuwa nayo, lakini haya yote unatakiwa uyapambe na uyaunganishe na huruma kwa wanadamu. Uwe ni mtu mwenye sifa ya huruma, upendo, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akibeba risala ya huruma, kama alivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukupeleka ewe Muhammad isipokuwa tumekupeleka ukawe rehema, ukawe ni mtu uliyebeba meseji ya huruma kwa wanadamu wote. Hili litachagiza sana kuieneza dini hii ya Allah. Unabeba ujumbe wa Uislamu, wewe kama mwalimu wa madrasa, wewe kama shekhe, wewe kama mlinganiaji, alafu ukawa mtu mkatili, hautaweza kuwaathiri watu wala watu hawataweza kuwa karibu na wewe. Kuwa ni mwenye huruma, mwenye upendo kwa watu, lakini yote haya yatachagizwa na kuleta manufaa na mafanikio endapo wewe mwenyewe ulimi wako utakithirisha kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujivika yale mambo aliyokuwa akiishi nayo. Kwa kufanya haya utakuwa ni rahisi kuweza kumuiga na kuwaathiri watu wanaokuzunguka kwa tabia njema ambazo umezikopi kutoka kwa kipenzi Mtume Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wewe unapolingania unatakiwa ujipambe navyo. Uwe na huruma, kaa mbali na ukali, kufanya mambo yako kwa kuwapenda watu, lakini pia kueneza dini ya Uislamu kwa huruma. Haya yote ni mambo muhimu unayohitaji kujifunza na kuyapitia vizuri. Soma vitabu vya sira kwa wingi ili uweze kuvitambua hivi na kuvitendea kazi. Katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha pili unachotakiwa kujipamba nacho wewe mlinganiaji, wewe Muislamu, wewe mwalimu wa dini, as-sidq, ni kuwa na sifa ya ukweli. Muige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukweli.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza hapo nyuma, alijipamba na sifa ya ukweli kabla hajapewa utume. Jamii ilimtambua kama mtu mkweli, ndio maana kila alichokisema baadaye watu walikikubali kwa sababu ya sifa ya ukweli aliyokuwa nayo toka hapo nyuma. Muislamu anatakiwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hili la ukweli bila kutazama mazingira aliyopo kati yake, yawe mazingira ambayo ukweli unakutisha au yawe mazingira ambayo ukweli unakupa amani. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu anasema, as-sidqu yunajjika wa in khiftahu, ukweli utakuokoa hata kama utakuwa unauogopa ukweli huo kwa wakati huo. Sema ukweli, kuwa mkweli tu, hata kama unaona hapa nikisema ukweli nimemalizika. Hapana, kuwa mkweli na ukweli utakuokoa. Lakini ukisema uache ukweli uingie uongo, labda utakuokoa katika mazingira hayo. Sayyidina Ali anasema basi jiandae kisaikolojia kwamba uongo huo unaenda kukudhalilisha, unaenda kukuchafua, hata kama mwenyewe utauamini kwa namna ulivyoupangilia. Sababu kuna wakati sheitani anakuvuruga, anakudanganya, anakupangia utaratibu mzuri wa uongo, alafu mwenyewe unajipa max, hapa haruki, hapa lazima nikubali. Lakini mwisho wa siku kila kitu kitakuwa wazi, ukweli utadhihiri na uongo uliouweka utajitenga, na hapo heshima yako, hadhi yako, utu wako, uaminifu wako, vyote vitasambaratika na utabaki kuwa ni mtu duni usiye na maana katika jamii, jambo ambalo amebeba ujumbe mzito wa Uislamu. Kama mwalimu, kama shekhe, kama mlinganiaji, hapaswi kuwa na kitu cha mfano wa namna hiyo. Ukitizama huko nyuma, wanachuoni wengi sana wanaeleza mengi. Kuna historia kubwa sana ambazo zimeandikwa juu ya watu waliokuwa wa kweli. Hata inaandikwa katika baadhi ya tawala zilizokuwa za kikandamizaji, yaliwahi kutokea majambo. Mtu mmoja katika wacha Mungu, katika watu wema, watoto wake wawili walifanya makosa, makosa ambayo kwa mtawala wa wakati ule hukumu yake ilikuwa ni kuuliwa. Wale vijana wakaenda wakajificha, na wakaenda kujificha nyumbani kwao. Baba yao ni katika watu wa kweli ambao hawajawahi kusema uongo. Akaja mfalme mwenyewe katika nyumba ile na askari wake, na wale askari wakajinasibu kabisa kwamba huyu bwana mkubwa hajawahi kusema uongo, na leo ni kipimo chake, tumuone vipi atasema ukweli kuhusiana na watoto wake au vipi. Alipoulizwa wako wapi watoto wako, alisema wapo ndani sehemu fulani, nyuma ya kitu fulani wamejificha. Alisema ukweli. Mfalme alicheka akaambia, kwa hakika wewe ni mtu wa ajabu sana. Unajua hili jambo hukumu ya watoto wako ni kuuawa, lakini bado umeendelea kusema ukweli ili wauliwe. Huyu bwana akamwambia mfalme, nilichojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ananiambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala pekee, kisha kuweni pamoja na wasemao ukweli. Mimi nakwambia ukweli, jambo litabaki juu yako, unachokihitaji unaweza ukakifanya. Mwisho wale watu waliachiwa. Kwa hiyo syllabus au somo letu linatuambia Daima kuweni wa kweli katika kauli na vitendo vyenu vyote, na shikamaneni na watu waliokuwa wa kweli, kama ilivyosema aya ya Mwenyezi Mungu tuliyoisoma hapo nyuma, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweni pamoja na wasema kweli, kama ilivyo katika aya ya 19 katika sura At-Tauba. Lakini pia ikiwa umefichuliwa katika hali ambayo unataka kuhalalisha kitendo chako, umekutwa katika kitendo kibaya, umekamatwa katika jambo baya, basi usihangaike kutaka kuuficha ubaya ule kwa kutumia uongo. Sema ukweli, kama ilivyotokea katika kisa cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, kisa kile cha watu watatu katika vita ya Tabuk, Sayyidina Ka'b ni Sayyidina Hilal na Murara. Hawa katika vita ya Tabuk wao hawakwenda vitani, jeshi lote likaenda vitani, hawa watatu wakabaki katika mji wa Madina. Hawakuwa na dharura ya aina yoyote, waliamua tu wakae, kila mmoja ana dharura yake ya kawaida tu ya isiyokuwa na maana. Mmoja alikuwa ametembelewa na ndugu zake ambao hajawahi kuwaona kwa muda mrefu, alipoteana na ukoo wake na familia yake yote, kwa mara ya kwanza amekutana nao. Mwingine alihisi ameshiriki vita vingi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya vita 70 ameshiriki, hajawahi kukosa hata vita moja. Akaona safari hii apumzike kidogo. Hivyo yani hapakuwa na sababu zile zilizokuwa za msingi. Lakini baadaye wakaja kujikuta watu wote wameondoka katika vita isipokuwa wamebaki wao watatu, jambo ambalo lilikuwa gumu kwao. Waliobakia wengi ni wale ambao wanatuhumiwa kwa unafiki, wanakuta watu ni washirikina, watu wa namna hiyo ndio waliobakia. Lakini aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaanza kupokea taarifa za wasioshiriki, Kaab na hawa wenzie wawili waliweka msimamo kwamba hakuna kitakachoweza kutunusuru katika kosa hili tulilolifanya isipokuwa ni kusema ukweli. Alipofika Sayyidina Kaab mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomwona tu, Mtume lilimtoka lile tabasamu la mtu mwenye hasira, yaani wewe umekosa, wewe hujenda. Lile tabasamu peke yake lilimfanya Kaab ibn Malik ajue kwamba hapa hakuna mazingira ya usalama, lakini aliweka msimamo akasema, hakuna namna itakayoniokoa isipokuwa kuwa kweli. Na alipokaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzake wote ukiondoa hawa watatu, waliobakia wote walitengeneza uongo. Na walipotengeneza uongo, Mtume alikubali, akambia haina shida, nendeni. Lakini huyu bwana alipofika anasema, nilikuwa na uwezo mkubwa wa kuongopa, nilikuwa na namna nyingi za kusema uongo, nilikuwa na uzuri na ufasaha na ubingwa wa kuweza kuyapanga maneno kiasi kwamba kila mtu angeweza kuniamini. Lakini anasema niliamua kuachana na vyote hivyo, nikamwambia Mtume, ma kana alayya min sabab, mimi sikuwa na sababu yoyote, ni uzembe tu. Akaliacha lile jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amue, lakini alinyoosha maneno akasema, sikuwa na sababu ya aina yoyote kabisa, ni uzembe tu. Tena akajipalilia mwenyewe makaa, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, katika vita vyote nilivyopigana hakuna kipindi nilikuwa na hali nzuri ya kiuchumi kuweza kuiacha familia yangu, chakula cha kutosha mimi kwenda vitani na kurudi wasipate na njaa. Hakuna kipindi nilikuwa na hali nzuri kiuchumi kama hivi sasa. Hakuna kipindi nilikuwa na ukakamavu wa mwili na ujasiri wa kutosha kama hivi sasa. Hakuna kipindi ambacho yani kila kitu changu kilikuwa kizuri zaidi hivi sasa.
Ila tu sikuenda kwa uzembe. Tazama maneno hayo kwamba ukimtazama kama ambaye anajichomea, lakini yeye aliamini huu ukweli ndio utakaomuokoa, na alisema hivyo pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukulia hatua za kumtenga kwa muda wa siku 50, hamna kuongeleshwa na mtu yoyote, akatengwa, hakuna kusalimiwa, hakuna kufanya kitu chochote. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtangazia toba yeye pamoja na wenzake kwamba hawa walisema ukweli, na matokeo yake wakasamehewa kila lililofanyika. Kwa hiyo wewe Muislamu, ewe ndugu yangu, usije ukaona umekamatwa au umefumwa, umeangukia katika yani kosa ambalo unalifanya limebainika, ukasema hapa njia ya kujistiri ni kutumia uongo. Hiyo sio njia sahihi. Kuwa mkweli kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyowafundisha masahaba na umma na jamii yote ya Kiislamu. Kwa hiyo kuwa mkweli, ukweli utakuokoa. Lakini kitu kingine, kuwa na ikhlas. Unapokuwa mkweli, kuwa na ikhlas. Yani ule ukweli wako uweke kwa ajili ya Mungu peke yake, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote. Yani ufanye ukweli huo ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu peke yake na wala sio kitu kingine, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Surat Muhammad aya ya 21, falau sadaqullaha lakana khairan lahu, lau hawa watu waumini wanadamu, lau sadaqullaha, lau wangelifanya mambo yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, wangekuwa wakweli kwa Mwenyezi Mungu, kwamba kila anachokifanya anakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakana khairan lahum, basi hilo lingekuwa jambo jema zaidi kwao. Kwa hiyo kuwa mkweli, lakini ukweli wako uwe ni kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kutega baadhi ya mambo na kuhitaji maslahi mengine ambayo hayatakuwa na tija yoyote katika mustakbal na maisha yako. Jambo lingine katika tunayoyasoma katika somo letu hili la Mtume ni kiigizo chema, namba 5 ni fuata mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nawe uwe mkweli. Ukishajua haya kwamba Mtume alikuwa mkweli, Mwenyezi Mungu anapenda waliokuwa wakweli, Allah atawafufua wanadamu wa kweli pamoja na manabii. Ukweli unamuokoa mwanadamu katika mazingira magumu. Basi ukishatambua yote haya, azimia, kusudia kidhati kabisa kwamba utamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuwa mkweli, mtu wa mfano katika jamii, mtu ambaye utaweza kuiongoza jamii katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka uyaongoze. Na huu ukweli, kuwa mkweli katika maneno, lakini kuwa mkweli pia katika vitendo. Yani unapoaminisha watu kwamba zinaa ni haram na Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka wewe usiwe mzinifu, ukasimama mbele za watu ukawaambia zinaa ni jambo lisilofaa, basi wewe pia kuwa mkweli katika kitendo hiki cha kuacha zinaa. Acha zinaa. Unaposimama kuwaambia watu kwamba sadaka ni jambo jema, sadaka inamuongoza mtu katika wema, sadaka itamkinga mtu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, sadaka inafuta dhambi za wanadamu kama vile ambavyo moto unazimwa na maji, basi nawe kuwa mkweli katika kitendo, kuwa mkweli kivitendo, watu wakuone uko mstari wa mbele katika sadaka. Yaani ukitoa sema sadaka, wewe mwenyewe unaingiza mkono wako mfukoni, unatoa 10,000, unatoa laki kama sadaka. Ukiwa mkweli katika vitendo na mkweli katika maneno, basi kile unachokilingania kinakuwa na ushawishi zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala anatia baraka Katika kile ulichokuwa unakizingatia, unakizungumza. Ndio maana kuna watu wanapozungumza huwa wanazungumza maneno machache sana, lakini faida na mwitiko katika yale yanayoyazungumza unakuwa ni mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu hawa sadaqullaha fakana khairan lahum, hawa walikuwa kweli katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali walichokifanya wamekifanya kwa ikhlas kutoka ndani ya moyo wao, na siku zote ma kharaja min alqalb wasala ila alqalb, kile kinachotoka moyoni kwa dhati kabisa, kwa ikhlasi, moja kwa moja kinachotamkwa kinaenda kinatua katika moyo wa mtu mwingine na kumuathiri moja kwa moja, kwa sababu huyu aliyekitamka alikitamka akiwa na ikhlas, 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 ikhlas. Na hii ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala anaitia khair, kama alivyosema falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Khairia ni pamoja na nguvu ya kuathiri ule ukweli katika masikio na nyoyo za wale wanaofikishiwa. Kinyume na hivyo, hamna ambaye anaweza kuathirika, kwa sababu unachokisema hakina uhalisia katika maisha. Na hili ni jambo baya kabisa ambalo hata siku ya Kiyama mtu anayezungumza kile asichokitenda atakuwa na adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu yaduru bitahun, ni kama yule mnyama anayezunguka katika pembeni ya jiwe la kusagia, akiwa matumbo yake yametoka nje na anahangaika kwa hali ya hatari kabisa. Na atakapoulizwa kwa nini wewe unapata adhabu kali namna hii wakati ulikuwa ukitukataza mambo mabaya na ukituamrisha mambo mema, naye atasema niliyowakataza mimi nilikuwa nikiyatenda na niliyowaamrisha sikuwa nikiyafanya, na leo hivi ndivyo anavyoniadhibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah tustiri, atujalie tunachokitamka tuwe ndicho tunachokitenda, tunachokikataza ndicho tunachokiacha. Tunaendelea na maudhui yetu ya Rasulul Qudwa au Ar-Rasul huwa al-Qudwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye pekee ndiyo kiigizo chetu sisi Waislamu, kwamba kila tunachokifanya tutazame Mtume alikifanya vipi, kama tulivyoeleza hapo nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna nyanja ya maisha ambayo yeye hakuipitia. Maisha yake yamepitia nyanja zote muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunahitaji kuwa nacho katika jamii kama kiigizo cha jamii kwetu, kama ambavyo sisi tunakiiga kiigizo hiko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha nne, tawadhu. Tawadhu, unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake ni kuwa mtu ana mamlaka makubwa, ana cheo kikubwa, ana hadhi kubwa, halafu anaishi na wenziwe, kile cheo, hadhi, mamlaka aliyokuwa nayo anayaweka nyuma ya mgongo wake, kisha anajiona yeye na wengine wako katika level moja. Hii ndio inaitwa at-tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana jamma at-tawadhu, alikuwa na unyenyekevu mkubwa sana kwa watu. La ya'tarihi kibrun wala batar ala rif'ati qadrihi. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haingiwi na kiburi wala haingiwi na majivuno wala hakuwa ni mtu mwenye kujiona katika jamii kwa sababu ya ukubwa wa hadhi na cheo chake, kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye khairu khalqillah, ni bora ya viumbe wote, ni bora kuliko malaika, bora kuliko majini, bora kuliko wanadamu wote. Huu ubora pamoja na kwamba aliujua, Lakini hakuweka katika moyo wake kwamba mimi ni bora kuliko wewe bwana, wewe kitu gani? Mtume hakuwa katika sifa ya namna hiyo. Wa kana daiman yakhfid janahahu lilmu'minin, na muda wote aliwafunika waumini na watu anaowatawala kwa bawa la upole, bawa la unyenyekevu. Wala yataadhamu alaihim, na wala hakuwa akijitukuza kwao. Yani anapokaa hakuwa anakaa kama mimi ndio mtume wenu bwana, hakuwa na vitu vya namna hiyo. Alikaa kama mtu wa kawaida na wala hakubeba ule utume katika kichwa chake. Hakurefusha masikio kwa sababu yeye ni mtume. Hili la unyenyekevu huu ndilo lililomfanya yajlis maahum, muda mwingi alikuwa akiishi na watu wake masahaba hawa, tena akiishi nao bila ya kuwaweka matabaka kwamba hawa Waarabu, hawa Waafrika. Alikuwa anavyoishi na Abu Bakar Siddiq al-Qurashi, Mkuraishi anayetoka katika koo kubwa za Kikuraishi, ndivyo alivyokuwa akiishi na Bilal ibn Rabah al-Habashi. Bilali mtu mweusi kutoka maeneo ya Habasha, Afrika, ndivyo alivyokuwa akiishi nao, na daraja lao kwake lilikuwa ni moja. Anavyomtazama huyu na anavyomtazama huyu ni sawa sawa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamilu al-abid muamalata al-ahrar, vile anavyoishi na watumwa katika jamii yake ndivyo hivyo hivyo alivyokuwa akiishi na waungwana, mabwana wanaowamiliki hawa watumwa, kwamba ukifika kwa Mtume, wewe bwana uliyemmiliki mtumwa fulani na mtumwa huyo, mkikaa mbele ya Mtume wote mnakuwa sawa. Hamna mtu mmoja anakuwa yuko hivi mwingine anakuwa hivi. Tawadhu tam, unyenyekevu uliopitiliza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kwa sifa hii ya unyenyekevu wa kutoyabeba mamlaka na madaraka kichwani, kana yatafaqad ahwal ashabi, alikuwa anafuatilia hali za masahaba wake, anafuatilia matukio ya watu wake, anakuwa karibu na kila mtu katika kilichomgusa. Wayazuruhum, na alikuwa akiwatembelea, kwa sababu amejiona yeye ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida. Anatoka huko katika level yake ya juu, anashuka kwa mtu wa chini kabisa, wa chini, anaenda anakaa naye na kuzungumza naye. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, huyu ni sahaba wa Mtume, min sighari sahaba, katika masahaba wadogo, umri wake mdogo kabisa. Mtume amefika huko, ana karibu huko kwenye 60 huko. Anakuja anasikia kijana ana miaka 20, 18, anaitwa Abdullah ibn Amr. Amepata tu taarifa kwamba huyu kijana anafunga siku zote, siku zote, siku zote anafunga yeye hadi mchana. Zilipofika taarifa hizi, Mtume hakusema mwambieni aje mara moja, anachokifanya sio sawa, mwambieni aje. Hakutumia hilo. Mtume akafunga safari yeye mwenyewe moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, akamkuta, wajalasa maahu, akakaa pamoja naye. Tena tizama namna ya ukaaji. Amefika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu kijana anachukua mto chake, mto ambao umetengenezwa kutokana na makumbi ya mnazi, yani kitambaa ndani yamewekwa makumbi yale ya mnazi ya mtende, yamejazwa mle ndani, imefanyika kama limto hivi la kuegemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa ili akalie, anaambia hapana, tutakaa pamoja hapa mimi na wewe, mimi nakaa nusu hapa na wewe unakaa nusu, tukae pamoja. Wamekaa hivi, wamebatana miili yao. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza kwa mapenzi kabisa na unyenyekevu mkubwa, alam takfika thalathata ayyam fi shahr, Wewe kufunga siku tatu katika mwezi hazikutoshi? Siku tatu katika mwezi, mwezi 12, 13 na 14, hazikutoshi hizi? Kufunga hizi siku tatu malipo yake ni sana, umefunga siku 30. Alhasanatu biashri amthaliha, jema moja unalolifanya thawabu zake ni 10. Kwa hiyo ukifunga siku tatu hizi, maana yake Allah anakulipa siku thawabu 30. Ni sawa na mtu aliyefunga siku 30. Siku tatu hizi hazikutoshi. Kijana huyo anasema mimi nina nguvu ya Rasulullah, hazinitoshi. Akamwambia basi funga siku tano. Siku tano hazinitoshi pia. Funga basi siku saba. Mimi saba hazinitoshi. Funga tisa. Tisa unaonaje? Tisa hapana. Mtume akamwambiaje? Sasa basi funga nusu mwezi. Siku moja unakula, siku moja unafunga. Ya Rasulullah, mimi naweza zaidi ya hapo. Mtume akamwambia la, afdalu siyam sawma Daud, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, saumu bora ni saumu ya Nabii Daud. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa anafunga siku moja anakula siku moja, hamna zaidi ya hapo, utakuwa unafanya hivyo. Tizama unyenyekevu mkubwa sana. Yaani ni sawa na kusema rais wa nchi anashuka anaenda chini kabisa kule kuongea na mjumbe labda wa nyumba kumi kwenye maeneo ya uswahilini kabisa huko, mtu ambaye ni mdogo kabisa. Mtume hakuwa na hilo tabu, alikuwa akishuka kwa sababu alikuwa na sifa ya tawadhu. Leo sisi tumepoteza hii unyenyekevu. Mtu akishakuwa imamu tu wa msikiti anajiona yeye kama naibu mtume vile, hana mawasiliano na watu, hawajui maamuma wake. Hata asipomuona maamuma wake mwezi mzima hajui kufuatilia hali zake. Hata akisikia maamuma wake anaumwa hawezi kupata uthubutu wa kwenda kumtazama, kumjulia hali. Kimuuliza, kwa imamu bwana Habib, hii sio historia au mwenendo bora aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasema jueni kwamba Mwenyezi Mungu alimnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa unyenyekevu wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayenyenyekea kwa Allah daraja moja, na Allah atamnyanyua kwa daraja lingine, na atakayefanya kibri kwa Allah kwa daraja moja, Allah atamshusha kwa daraja nyingine. Kwa hiyo kadiri unaofanya unyenyekevu ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyokunyanyua daraja, na unapata hadhi na unakuwa na cheo zaidi. Lakini kadiri unavyopandisha mabega juu, masikio yako yakavuka kichwa, ukajiona wewe ndiyo kila kitu sasa, kiasi kwamba kila mtu unamtazama kwa kumbeua, unaondosha utashi wa watu kwako, unaondosha ukaribu na mapenzi ya watu kwako, na masikio ya watu yanaingia nta kukusikiliza, kwa sababu unajiona, unajivuna, unajinasibu sana, unajipaisha sana. Hivi sio vitu vyema au vitu vizuri kwa mtu mwenye sifa ya Uislamu. Kwa hiyo hili jambo kila mtu alijue. Jambo la pili katika unyenyekevu tunasoma, kila unapojichanganya na msisimko wa kiburi, kila unapojiweka sifa ya kiburi, basi jua unajiweka mbali na rehema ya Allah. Lakini kila unapojihisi unahitaji au moyo wako unataka kuingiwa na kiburi kwa nafasi ulionayo, elimu ulionayo, mali ulionayo, basi unatakiwa haraka sana ujitambue na jioneshe kwa Allah kwamba wewe ni dhaifu sana, wewe si chochote, na kwamba ulivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala vimekufika kwa huruma yake tu Mwenyezi Mungu, wala si kwa ujanja wako wa namna yoyote. Ukifanya hivi, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa hifadhi na atakupa ulinzi na atakupandisha daraja zake. Lakini pia unahitajika wewe Muislamu umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu kwa watu wako wa kawaida, lakini pia kuwa mnyenyekevu kwa familia yako na watoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mnyenyekevu mpaka kwa watoto wadogo. Watoto wadogo. Watoto wadogo. Riwaya zinasema annahu sallallahu alaihi wasallam Kana idha marra bisibyanin waqafa wa sallama alayhi, Mtume alikuwa hata anapopita kwa watoto wadogo wanaocheza, Mtume huwa anasimama na kuwasalimia, yeye ndio anawasalimia. Lakini leo mtu anaweza akawa ameona kijana, amewaona watoto, akasimama hapo kama nyinyi hamwamki wakubwa eh? Ni sahihi wao na ni kosa kwao kutokusalimia wakubwa, lakini wewe kama mtu mzima, hebu waoneshe unyenyekevu. Simama, waite, wasalimie, salamu alaikum, jambo mtoto mzima, mtoto mzuri, baba jambo. Ukimwonyesha hivi mtoto mara mbili mara tatu, hata kama hakufunzwa adabu, atajifunza adabu kutoka kwako, kwamba akikuona tu anajua mwenyewe, babu salamu alaikum, baba salamu alaikum, yeye mwenyewe ataanza. Lakini sio ukiwaona tu hamna adabu nyinyi, kwani mke wakubwa hao watoto hatimaye wakikuona ataanza kukukimbia. Wakikuona yule babu mkali yule anakuja, wanakimbia. Sasa hapo utakuwa umewafundisha au utakuwa umewakimbiza, umejinyima nafasi ya kuwasomesha na kuwabadili tabia zao, kwa sababu wewe pia ulikosa sifa ya unyenyekevu, na hili sio jambo sahihi analotakiwa kuwa nalo mtu. Lakini jambo hili la unyenyekevu pia tunatakiwa tuwe wanyenyekevu kwa wake zetu nyumbani. Kuna kitu ambacho mimi sipendi kukisema wala kukikariri katika midomo yangu, wanaita mfumo dume, kwamba kuna watu wanapenda katika nyumba yake aonekane nusu Mungu, yani akiingia yeye nyumbani, yani watoto wakajificha katika vivungu vya kitanda, mke aanze kuvaa nguo ya kusinyaa uso, furaha imuondoke, kwa sababu jamaa huyo ameshakuja sasa. Kwamba ukiingia katika nyumba yako watu wote furaha inayayuka, amani inapotea, uhuru unatoweka, kwamba kuna mtu ameingia. Na mwenyewe ukija unajitanua kifua chako, unakaa mbele ya kiti chako, alafu unatazama kushoto na kulia, nani anacheza cheza, nani anafanya nini, wewe kwa nini unafanya hivi? Habibi, haya sio maisha ya Kiislamu, sio maisha ya Kiislamu. Kuwa mnyenyekevu kwa watoto, kuwa rafiki wa wanao. Watoto waishi na wewe, wakuheshimu, lakini wasiwe wanakuogopa kama vile ambavyo ameingia simba katika nyumba yao. Yaani mtu anajitwisha sifa ya kuwa yeye ndiyo kitisho cha watoto. Sio sifa nzuri. Hata mkeo ukimsikia anambia baba yenu akija leo nitamwambia leo nitashika adabu zenu akija baba. Mwambia usiwafanye watoto waishi maisha ya kuniogopa hivyo, wala usinifanye mimi kama kinyago cha kumtishia mtoto. Wewe nifanye mimi ni rafiki wa watoto, nikija nikae nao, hata kama kuna tatizo, hata kama kuna kasoro, hata kuna utovu wa adabu, bado beba vazi la unyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unyenyekevu ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora kwa familia yake na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Mtume alikuwa akiishi vizuri na familia yake, alikuwa akiishi vizuri na familia yake, akikaa nao vyema watoto wake. Hakuwa ni mtu mkali, hakuwa ni mtu ambaye yani anapofika maeneo yake ya nyumbani kila mmoja anaingia anatafuta kiuvungu chake. Mtume hakuwa na tabia za namna hiyo. Alikuwa akifika nyumbani wajukuu zake Hassan na Hussein wanamrukia na kumdadia. Akifika nyumbani anawabusu watoto wake, Na haya ndio maisha, maisha ya kirafiki, maisha ya unyenyekevu. Sio baba aoneshe ule ubaba wake masaa 24 yote, ukikaa umekunja uso hizi sio tabia nzuri alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujipambe na tabia hii ambayo ni tabia ya unyenyekevu. Katika topic ya sita au ya tano, kipengele cha tano katika maudhui hii, ar-rasul huwa al-qudwa, kwamba mtume ndiyo kiigizo chema. Tunajifundisha shajaa, ujasiri, ushujaa. Muislamu anatakiwa awe jasiri, awe shujaa, na hili alikuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema masahaba, kunna wallahi idha ihmarrat alwatis nattaqi birasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jasiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema masahaba, tulikuwa sisi pale wakati ambapo vita imepamba moto, hali imekuwa ya hatari katika uwanja wa mapambano, basi hatuoni mahala pa kujificha, tunajificha katika mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulikuwa tukisimama nyuma yake. Mtume yataqaddam wa yalqa aladu, yeye ndio anasonga mbele, anaingia kupambana na maadui. Hali hii inatupa ujasiri na sisi tunasema, na sisi tunatoka tulipojificha kwake, tunatangulia mbele, tunapambana bega kwa bega na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ile hali ya watu takbir, afu tena wewe umekula kona. Kila yani hamna kitu ambacho wewe kama Muislamu, kama kiongozi, watu wakajifundisha kwa kweli ujasiri na ushujaa. Kila linalotokea jambo la kukemewa, wewe hata ulimi wako hauwezi kunyanyuka ukakemea jambo baya. Haiwezekani, haiwezekani. Kuna watu wanakosa ujasiri mpaka kwa wake zao. Yaani mke anafanya makosa ya wazi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mume huyo anakosa ujasiri, hawezi kabisa kunyanyua mdomo wake. Tatizo nini? Yeye ni mtumwa wa mapenzi ya yule mwanamke. Mapenzi ya mwanamke yameufunika moyo wake mpaka yamempofua kuona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba amepoteza ule ujasiri. Sasa hapana, kuwa shujaa katika hili, simama, mwambie kwamba hapana, 1 2 3, Allah hayapendi, ondosha haya ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya 1 2 3. Kwa kutokuwepo na haya hautapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa kutopata radhi za Mwenyezi Mungu kwangu unapoteza sifa ya kuwa ni mke bora. Hivyo unaweza kuiweka rehani ndoa na mahusiano mazuri tunayoishi mimi na wewe. Pata huo ujasiri. Lakini pia mke anapoteza ujasiri, anakosa ushujaa. Anajua kwamba hili jambo ni haram, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala halitaki jambo hili, anajua mume wangu anafanya baya 1 2 3, lakini naye anakosa ujasiri, anakosa ushujaa. Anaona nikimwacha afu tena mimi kwetu maskini, nitaishi vipi? Mimi nitapata tena gari, siwezi tena kupanda gari VX au ni... Akajitwisha hofu ya mume, hofu ya kuishi maisha duni baada ya kuachika kwa sababu ya kusema ukweli. Sema hapana, simama kama mwanamke jasiri, mwambie hapana bwana, tunachoenda ni kinyume cha ubinadamu, tunachoenda ni kinyume cha mafundisho ya dini. Allah anahitaji 1 2 3. Tukiweza kuyafanya haya tutafanikiwa katika hili na hili na hili. Lakini kupata mafanikio kwa njia hii inayomkera Mwenyezi Mungu, mimi kwangu naona si jambo sahihi. Nitakhiari kusimama upande wa Mwenyezi Mungu, sio upande wako wewe. Na linalotokea na litatokea, nimejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ujasiri. Sasa wanadamu wanapokosa ujasiri wa namna hii, ndio wanaishi katika mchanganyiko wa mambo. Upande mmoja anamtii Mungu na upande mmoja anamtii mume, au upande mmoja anamtii Mwenyezi Mungu, upande mwingine anamtii mume. Yaani unapomtii mume katika kumwasi Allah ni kosa kabisa.
Na haya ni mambo ambayo watu wengi wanayakosea. Ushujaa tunaozungumza ni ushujaa hata katika maeneo ya kazi. Unaweza kawa wewe ni afisa utumishi, msimamizi wa wafanyakazi katika kampuni, katika taasisi, umeajiriwa na unalipwa mshahara mkubwa kwa ajili hiyo, lakini boss anavunja haki za wafanyakazi. Unajua kabisa kwamba ni kinyume cha haki, lakini ulimi wako unaogopa kunyanyuka kwa sababu umepewa nyumba Masaki, kwa sababu umepewa gari VX, unalipwa mshahara mkubwa, ukawa wewe unakosa ujasiri na ushujaa kwa sababu ya kutaka kuridhisha hivyo vitu ambavyo visije vikakupuruchuka na ukavipoteza hizo fursa za malipo na maisha mazuri ambayo unaishi katika wakati huo kwa kukandamiza wenzako katika eneo la kazi. So hapana, hapana, uwe waziri, uwe nani, uwe utakavyokuwa, Uislamu unakufundisha kuwa jasiri na shujaa. Ndio maana tunasema kitu cha kwanza katika ujasiri na ushujaa, cha kwanza kabisa, mtegemee Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala, peke yake. Yani ushujaa wako uambatane na tawakkul. Kwa mimi namwamini Allah, Allah huwa Razzaq, Allah ndio mtoa riziki, Allah ndio mtoa riziki, Allah ndio mwenye mamlaka. Falillahi al-izzatu jamia. Mheshimiwa Mkurugenzi, tupo kwa ajili ya kutekeleza haki za wafanyakazi. Miongozo ya kimataifa, miongozo ya ajira, miongozo ya serikali inasema 1, 2, 3. Tunawajibika kuyakamilisha haya. Kwa nini tusiyafanye haya kwa wafanyakazi wetu? Ndio sheria. Sheria inataka tufanye hivi bila kujali wewe unalipwa nini. Simama upande wa haki na kuwa jasiri katika hilo. Na wewe ujasiri huwezi kuupata isipokuwa lazima kwanza uwe na sifa ya uchamungu. Ndio maana unasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jua kwamba yaliyokupata hayakuwa yenye kukukosa na kwamba lenye kukukosa halikuwa ni lenye kukupata. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kijana Abdallah, ma asabaka lam yakun liyukhtiak, lolote litakalokupata, yani wewe kuwa jasiri, sema ukweli, sema ukweli, simamia ukweli. Chochote kitakachokupata jua Allah amekadiria kukupata. Kunyamaza kwako haiwi sababu ya kilichokadiriwa na Mwenyezi Mungu kikupate kisikupate hata kidogo. Na chochote kitakachokukosa kisichokufika, jua Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo amepanga kisikufike iko kitu. Sio kunyamazia kwako haki za watu, kunyamazia kwako ukandamizaji wanaofanyiwa watu, uvunjwaji wa haki wanaofanyiwa watu, eti kunyamaza ndio kutakuokoa wewe na nafasi yako na cheo chako kibaki. Hapana. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapana, Allah amekadiria katika ulimwengu kuna matukio yatampata mwanadamu, hayo aliyoyapanga yakupate, hamna namna ya kuweza kuyaepuka, yatakupata tu, yatakupata tu. Useme kweli usiseme kweli, yatakupata tu. Na kuna vitu Allah ameviondoa kwa mwanadamu alivyovipanga visikupate, hata ufanyeje havikupati. Hata watu washiriki waunde majungu, watengeneze mifitna, watengeneze mikakati michafu, kila watakachokipanga, madhali Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hiki hakikufiki, hamna namna ya kuweza kukufika. So unaogopa nini? Kuwa jasiri tu, kuwa jasiri, simama katika upande wa haki, sema haki iko hivi, hiki kinachofanyika hapa ni kinyume cha haki, futilia mbali, liwalo na liwe, na Allah atakuwa pamoja nao. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini mamlaka yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na mwanadamu katika ulimwengu huu anachopatwa nacho basi ni mpango wa Allah, na kinachomkosa na kusalimika nacho ni mpango wa Allah, hakuna nyuma yake kigezo chengine chochote. Jambo la pili, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ushujaa. Yani wewe mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ndio role model wako katika ujasiri na ushujaa. Mtume alikuwa hatetemeki na mtu, Wala hapapatiki mamlaka wala madaraka. Tazama Makuraishi, Mtume akiwa maskini, maskini hasa maskini, anafuatwa na Makuraishi, wanamwambia Muhammad, sikiliza, tunajua wewe unaishi na mwanamke mtu mzima, kibibi kizee ki Khadija, hivi sasa akishafika karibu miaka 60, wewe una miaka hiyo 40 na ngapi, unaanza kuleta hizi vurugu vurugu zako za dini mpya na nini. Tazama, kama umechoka kuishi na mwanamke mtu mzima na hela ya mahari ya kuoa mwanamke msichana mrembo mzuri anayetoka katika familia kubwa, huna hiyo fedha, sisi tutakutafutia mwanamke mrembo mzuri, achana na hizi vitu. Tunaambia hili jambo siachi, nitaenda nalo mpaka pale ambapo Allah anataka lifike, hamna kitu cha kunirudisha. Wanamfuata mara nyingine, wanamwambia hapana bwana, sikiliza kijana, wewe ni maskini. Umeona, kama umaskini wako ndio unakufanya hivi, unaingiza hizi vitu ili upate utajiri, sikiliza, sisi tutakukusanyia fedha, tutakupa mzigo wa kutosha, achana na hivi vitu. Mtume anasema no, hamna chochote cha kunipa, hata mfanyeje, nitasimama na hili jambo mpaka lifike mwisho wake. Wanamfuata, anawaambia basi sikiliza kijana, inaonekana labda unahitaji mamlaka, wewe unahitaji uongozi, sisi ndio mabosi wa Maka, sisi ndio matopu wa nchi hii, basi tutakufanya wewe ndio uwe mkubwa wetu, achana na hii kitu. Anaambia hapana, hata mkiweka jua katika mkono wangu wa kulia, mwezi mkaweka mkono wa kushoto, ili mimi ndio niwe bosi wa kuviendesha viwili hivi, kwa takwa la kuacha kufanya hii kazi ya Mungu sitoiacha mpaka Allah aitimize kazi aliyonituma nayo. Basi tutakuwa okay, kiweza kufanya hilo fanyeni, lakini hamwezi kunirudisha nyuma. Huu ujasiri ndio mtu anatakiwa awe nao, ajipambe nao katika eneo lolote la kazi. Umekuwa msimamizi wa fedha, umekuwa mkurugenzi, umekuwa meneja wa kampuni, umekuwa mkurugenzi wa halmashauri, umekuwa waziri, umekuwa jaji, umekuwa namna yoyote utakavyokuwa, jipe ujasiri na ushujaa kwamba mimi nafanya lililo sahihi tu, sitazami mali, mshahara ninaopewa, nyumba kubwa ninayowekewa, maisha bora ninayofanyiwa, vyote ninakaa pembeni, nasimama katika jambo moja tu ambalo ni haki na uadilifu. Ushujaa huo utakuweka mahala pazuri. Kwa hiyo muige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Simama tatu, simama na aliyedhulumiwa na kumkabili dhalim. Nne, ushujaa wako uwe ni ushujaa wa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tano, kuwa shujaa na ujitolee na umri wako na mali yako katika kueneza mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ukiyasimamia vizuri utakuwa umemuiga vizuri Mtume sallallahu wasallama alayhi. Niwatakie siku njema, tutakie darasa njema, tukutane katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.